Naam tu kama unavyosema Mwanahamisi Hamadi, kama unavyoona kwa sasa hata mapolisi wameshafika tayari na vitoa machozi kujaribu kuondoa waandamanaji hawa katika barabara hii ya ambayo iko katika jengo la waziri ama makazi ya waziri wa barabara na miundo msingi. Waandamanaji hao wamekasirika ama wameghadhabishwa na hatua ya serikali kubomoa makazi duni siku za hivi karibuni ambayo yamekuwa yakishuhudiwa. Na barabara hii kwa sasa ni mapolisi ndio wameshika doria ili kwamba magari yaweze kutembea, lakini kama unavyoona Mwanahamisi ni kwamba tayari ni mvurutano baina ya mapolisi na waandamanaji ambao mapolisi hao tayari wameshika vitoa machozi, na waandamanaji hawa wameapa ya kwamba hawatatoka mahali hapa mpaka pale waziri wa miundo msingi na barabara atakapofika ili kwamba waweze kuwasilisha malalamishi yao kwao. Hii ni kufuatia majengo yao ama kwamba nyumba zao kuvunjwa siku za hivi karibuni na kusema ya kwamba wamekosa hata nafasi za watoto wao kwenda shule, na wale ambao wana wanafunzi wa katika kidato cha 4 na darasa la 8 wanalalamika ya kwamba wanafunzi wao watakosa kufanya mtihani vyema ama watakosa kupita katika mitihani hii. Na ukiangalia kwamba wote wamevaa nembo za kuonyesha kwamba ni muungano wa wanavijiji ambao wamekuja kujitetea haki zao, wakisema ya kwamba ni sharti waziri wa barabara na miundo msingi aweze kuwawakilisha ama aweze kuwaongelesha. Kwa sasa tunajiunga na mmoja wa watetezi wa haki za binadamu, watueleze kwa kina ni nini ambacho kinaendelea hapa. Labda tu tueleze ni nini ambayo inajiri hapa, mbona watu wameamua kufunga barabara katika barabara hii?
So the march that has been organized today has been organized by Muungano ya Wanavijiji, and they are basically here with the leadership from about 105 neighborhoods, and they are very concerned about forced evictions. Many of the people here have had their own experience of this. Some people have had evictions twice in their lives, and their concern is that the promise of the housing pillar does not seem to affect people who are poor, who are living in informal settlements, and for that reason, they are calling on the minister to come down and collect the petition. That is the reason we have been here for the last 1 hour. And it's the reason why people will remain here until the CS comes and collects the petition. And that, after all, is the democracy that we sought for.
Na iwapo waziri hatashuka kuja kuchukua malalamishi yenu, je, mtapangaje?
So what I hear from the community here is they will just simply stay here. So they will remain here until the CS comes down and receives their petition.
Na Mwanahamisi, kama unavyosikia ni kwamba wameamua kwamba wataweza kusimama hapa mpaka pale waziri wa barabara na miundo msingi ataweza kufika hapa ili kwamba malalamishi yao wakaweza kupeana malalamishi yao kwa waziri huyu.